Bwana makofi mazuri. Amen, amen, amen. Nashukuru Mungu kwa wema wake, nashukuru Mungu kwa fadhili zake. Mungu amekuwa mwema, amekuwa mwaminifu tangia tulipoonana na wengine wenu wiki iliyopita, wengine wiki mbili ambazo zimeweza kupita. Mungu amebaki kuwa mwaminifu, ametenda yaliyo mema katika maisha yangu. Wiki hii nimemuona akitenda mema. Weekend hii ni weekend moja ambayo ni muhimu sana katika maisha ya Wakristo na hata pia katika historia ya ulimwengu, kwa sababu ni weekend moja ambayo tunakumbuka tukio kubwa kwa historia ya binadamu iliyofanyika miaka zaidi ya 2000 zilizopita. Na kila mara ninapenda kukumbuka wimbo huu ulioimbwa na ndugu moja tokea sehemu za Tiriki, anaitwa Douglas Jiveti. Katika kureflect kwa habari za Pasaka, ndugu Douglas aliimba wimbo ambao ninapenda kuimba wakati kama huu, kwa sababu unanikumbusha kiini cha sherehe hizi. Wimbo huu wa Douglas unaenda hivi: Yesu aliyesulubiwa amefufuka, yuaishi milele. Mikononi na miguuni mwake alama kubwa za misumari. Uso wang'ara kama jua, macho kama miale ya moto, mavazi yake meupe yangaza, kushinda vyote vijulikanavyo. Sema Yesu, Yesu, Yesu lubiwa, amefufuka, yuaishi milele. Mikononi na miguuni mwake alama kubwa za misumari. Uso wang'ara kama jua, macho kama miale ya moto, mavazi yake meupe yangaza, kushinda vyote hujulikanacho. Uso wang'ara kama jua, macho kama miale ya moto, mavazi yake meupe yangaza, kushinda chote kijulikanacho. Mathayo 28 mstari wa kwanza hadi 10. Mathayo 28 mstari wa kwanza hadi 10. Na sabato ilipokwisha, ikapambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la ardhi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akalivingirisha lile jiwe akalikalia. Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa kumwogopa wale walinzi walitetemeka, wakawa kama wafu. Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mwamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, maana amefufuka kama alivyosema. Njooni mpatazame mahali alipolazwa. Nanyi nendeni upesi mkawaambie wanafunzi wake, amefufuka katika wafu. Tazama, Awatangulia kwenda Galilaya, ndiko mtakapomwona. Haya nimekwisha waambia. Wakaondoka upesi kutoka kaburini kwa hofu na furaha nyingi, wakaenda mbio kuwapasha wanafunzi wake habari. Na tazama, Yesu akakutana nao akisema, salamu. Wakakaribia wakamshika miguu, wakamsujudia. Kisha Yesu akawaambia, msiogope, nendeni mkawaambie ndugu zangu waende Galilaya, ndiko watakako niona. Jina la Bwana libarikiwe. Jinsi nimeanza kusema kwa utangulizi ya kwamba weekend hii tunakumbuka jambo muhimu sana katika historia na haswa katika imani ya Kikristo. Ni weekend ambayo tunaona dhambi ikishindwa, ni weekend ambayo tunaona mauti yakishindwa, ni weekend ambayo tunaona yale Yesu alisema yakitimia, ni weekend ambayo tunaona hata yaliyotabiriwa na manabii tunaona yakitimia. Ni weekend ambayo tunaona waumini wakipata hakikisho ya uzima wa milele, kwa sababu pasipo na kufufuka basi imani ya Kikristo itakuwa ni bure. Mahali tumesoma maandiko yanasema ya kwamba na kabla ya hiyo, in case labda hii ni wiki yako ya kwanza, wiki zilizotangulia tatu ama nne, tumezungumzia kuhusu Kristo mfalme. Kristo mfalme. Tukaona kwamba yeye ni mfalme wa huruma, anawahurumia walioteswa, anawahurumia waliotengwa, anawahurumia waliodharauliwa, na amekuja Kristo kwa ajili ya wao. Wiki iliyofuatia tukamwona huyu mfalme Kristo ni mfalme anayeokoa. Kusudi la kuja kwake ni kwamba katika wapatikane waliokuwa wamepotea wapatikane tena, kwa sababu yeye ameleta amani, yeye ameleta wokovu. Wiki iliyofuatia ya tatu tukazungumzia kuhusu huyu mfalme Kristo, mfalme aliyesulubiwa, mfalme aliyeangikwa msalabani. Tukaona kifo chake, tukaona kuzikwa kwake. Kuna tutia moyo sisi tunayemwamini yeye ya kwamba hali yoyote tunaweza kuipitia ambayo inaweza kuwa ni ngumu, inafananishwa na hali ya msalaba, mateso aliyoyapitia, dharau aliyozipitia, ya kwamba tunaweza kupitia hali kama zile, but God can use even the darkest moments in our lives, like the crucifixion, for his glory and for our good. Na leo hii nataka kumalizia series hiyo ya Christ the King, kuzungumza kuhusu mfalme aliyefufuka ama mfalme aliyeinuliwa, mfalme aliyefufuka. Tumesoma habari za two Marys, Mariamu wawili. Ndio mmoja anaitwa Mariamu Magdalene, mwingine ni Mariamu yule mwingine. Hata hatupewi katika Mathayo akieleza, hatuelezi ni Mariamu yupi, lakini Luka anaeleza kiundani kidogo ni Mariamu yupi. Lakini maandiko yanasema akina mama hao wawili, kwa sababu walitembea karibu na Yesu katika huduma wake, walimuona Yesu akifanya miujiza, walifurahi kutembea naye na wakawa na matumaini na yeye. Maandiko yanasema ya kwamba hata waliposhikwa na kupelekwa kuhukumiwa, akina mama hawa walifuata kwa umbali. Na kisha baada ya kuhukumiwa na hata kuangikwa msalabani, maandiko yanasema ya kwamba hata Yesu akiwa msalabani alitazama kwa umati, akawaona hawa akina mama. Kwa hivyo walitembea karibu sana na Yesu. Ndio maana maandiko yanasema baada ya Sabato, siku ya kwanza ya juma ambayo ni siku ya Jumapili kama ya leo hii, akina mama hawa wakatoka wawili, wakasema twende katika makaburi, mahali ambapo Yesu alizikwa. Na maandiko yanasema kwamba walipoenda, kwa mshangao wa kwanza wakakuta Kwamba lile jiwe limebingirishwa, kwa hivyo halipo kwenye lango la kaburi. Lakini walipokuwa bado wanazubaa vile, maandiko yanasema ya kwamba kukatokea tetemeko na malaika wa Bwana akashuka akawaambia, mnajua mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa, hayuko kaburini. Njooni muone mahali alipowekwa. Njooni muone mahali mwili wake uliwekwa. Njooni mshuhudie kwamba hayuko. Kabla waulize basi yuko wapi, malaika akawaambia amefufuka, amewatangulia Galilaya. Mwambia nendeni mwambie wanafunzi ya kwamba yeye amewatangulia kule Galilaya. Maandiko yanasema ya kwamba excited and afraid in the same measure, wakatoka kupeleka ile habari. Walijawa na furaha, lakini pamoja na furaha pia walikuwa na hofu. Hata malaika akawaambia msiogope, nendeni mwambie wanafunzi wake ya kwamba amewatangulia Galilaya. It was exciting, ilikuwa ni habari za furaha kwa sababu hatimaye waliomjua Mwokozi, hatimaye yule ambaye alikuwa tumaini lao, wameambiwa kwamba yuko hai. Sababu last time walikuwa wamemuona akiwa kwenye msalaba. Last time, 2 days kabla hiyo, walikuwa wamemuona akilia Eloi Eloi lama sabachthani, sema Mungu mbona unaniacha? Walimuona akiwa helpless, walimuona akiwa katika hali ya udhaifu ya ubinadamu wake Yesu. Na hapa malaika wanawaambia huyo mliyemuona msalabani hayuko katika wafu, amefufuka, yuko hai. What an exciting news kwa kina mama hawa. Bwana Yesu asifiwe. Na wakatoka kwenda kupeana habari. Maandiko yanasema ya kwamba walipokuwa wakitoka, wakitembea, wakienda njiani, Yesu akawatokea. Na alipowatokea bila shaka walimtambua, kwa sababu maandiko yanasema walimsujudia, wakamshika miguu yake, wakamwabudu, wakamsujudia. Yesu akarudia yale maneno ya malaika, akawaambia sasa nendeni mwambie ndugu zangu ya kwamba tukutane kule Galilaya. Mimi ninawatangulia kule, tukutane Galilaya. Kuna mambo mengi tunaweza kuyaona katika habari hizi za nyakati za mwanzo za Kristo baada ya kufufuliwa. Mfalme ambaye amefufuka, mfalme ambaye yu hai tena, mfalme ambaye ako tayari kupaa kurudi kwa nyumbani kwa Baba. Lakini kitu ambacho nina pick pale mwanzo ni kwamba akina mama, na kila mara mimi huwaza sana kuhusu jambo hili, ya kwamba akina mama ndio walikuwa watu wa kwanza kupata habari ya kufufuka kwa Kristo Yesu. Akina mama wale vimbelembele, akina Petro, wenye mambo yalipokuwa magumu walitoa sword wakasema kwani iko nini? Acha tupambane na wao. Na kweli wakati mwingine ninafikiria walikuwa tu 11 peke yake, na majeshi askari wamekuja wengi, lakini akajijaza. Unajua ile mnasema kujiamini. Petro akajiamini, na hii sword yangu I will do something. I want to suspect. Confidence yake ilikuwa kwa Yesu. Alisema huyu mwenye alisimamisha bahari nikiwa na yeye watatujua. Haikuwa tu yeye peke yake. Otherwise kasword yako peke yake na wale askari wamejaa wengi hivyo, haingewezekana. Lakini kwa sababu ako na Yesu, Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ako na mfalme wa wafalme, akatoa sword akasema kwani iko nini? Watakiona. Na watu wakidhani ni mchezo wakastukia, shwe, sikio la mmoja limeenda. Bwana asifiwe. Na huyu Petro ako serious. Lakini wakati Yesu anafufuka, watu wa kwanza kupata habari ni akina mama. Bwana Yesu asifiwe. Wazee sijui walikuwa wapi, lakini ukisoma tena katika Gospels unakumbuka ya kwamba Petro alifika mahali akasema, huyu jamaa ingawaje tulikuwa tumemwamini sana, Hatuna uhakika na yeye. Mimi ninarudi kuvua samaki. Na kwa sababu alikuwa mtu influential, wengine wakasema hata mimi, hata sisi hatuwezi kaa hapa. Kama Petro anaweza rudi, na yeye alitoa hata sword kukata sikio la mtu, na sisi wenye tulikuwa tumeogopa tutafuatana na yeye. Bad influence. Bwana asifiwe. Lakini kinachonifurahisha ni kwamba Mungu kwa hekima, kwa sababu Mungu amejawa hekima, akaamua ya kwamba akina mama ndio watakuwa wa kwanza. Kwa hivyo wazee, wakati mwingine tunaenda polepole, hawa akina mama ni watu wa muhimu. Imagine walipata hiyo habari kabla sisi wazee tuipate. Praise the name of the Lord. Habari ya kufufuka kwa Kristo Yesu. Na nikichunguza maisha ya hawa dada wawili, wa kwanza ni huyu Maria Magdalene. Maandiko yanasema ya kwamba katika huduma wa Yesu, alipoanza huduma alikutana na huyu Maria Magdalene, na hakukutana na yeye akiwa katika hali nzuri. Alikutana na yeye akiwa amepagawa. Maandiko yanasema ya kwamba Maria Magdalene katika huduma wa Yesu aliweza kuwatoa mapepo 7. Alikuwa mtu ambaye hajielewi, anatawaliwa na mapepo, lakini alipokutana na Yesu, maandiko yanasema 7 demons zikamtoka Mariamu. Ndio maana Mariamu akasema nitamfuata, nitamfuata. Na ule wimbo huo tunaimba, nitakufuata wewe. Wapi ule ndugu wa nyimbo za Injili? Yuko hapa. Kuna wimbo ambao unasema ya kwamba nitakufuata, wengine wakikuacha, mimi sitakuacha. This was the song of Miriam. Alisema hata akina Petro wakikuacha, mimi nitakufuata. Na akamfuata Yesu. Maandiko yanasema ya kwamba she and other women used to support the ministry of Jesus. Wanawake walikuwa wa muhimu katika huduma wa Kristo Yesu. Na ndio maana huenda ikawa ndio sababu Mungu akaamua ya kwamba akina mama wawe wa kwanza kujua. I suspect ingekuwa ni wanaume hawangekumbuka kuna akina mama walikuwa kwa hii huduma. Lakini kwa sababu ni akina mama, walikumbuka, twende tuambie wale wazee. Malaika alipowaambia walitii, wakaenda kuambia wale wanaume. Ninapochunguza tena ninakuta ya kwamba katika desturi ya nyakati hizo akina mama ama wanawake hawakuwa na heshima sana. Walikuwa wamedharauliwa kiasi fulani. Hawakuwa watu wanachukuliwa kuwa watu wa umuhimu. Na najiuliza, je, mbona Mungu akaamua wale ambao walikuwa wamedharauliwa na society, wale walikuwa wameonekana hawako wa muhimu na society, wao ndio wanaleta habari ya kwamba aliyesulubiwa yuko hai. I have something for you this morning. Haijalishi umedharauliwa, haijalishi umeonekana wewe ni bure. Kumbe Mungu akiwa mbinguni hatazami na macho ya binadamu, haoni jinsi binadamu wanaona. Mungu anaona deposit aliyoweka ndani yako. You are important before God. Bwana asifiwe. Kumbe Mungu anapodili na sisi, hadili na sisi jinsi ambavyo wanadamu wanatuona. In fact, wanadamu wangeulizwa ni nani anapaswa kujua ya kwamba Kristo amefufuka, wangesema akina Yohana, wale Yohana anaitwa nani? Anaitwa mwanafunzi aliyependwa sana na Yesu. Sema huyo ndo alipaswa kujua. Lakini kumbe Mungu anapotazama kutoka mbinguni anaona zaidi ya wanadamu wanavyoona. Pasaka hii napaswa uweze kujua ya kwamba Mungu anakudhamini wewe jinsi ulivyo. Nataka Pasaka hii ujue kwamba Mungu anakupenda jinsi ulivyo. Nataka ujue kwamba unaweza kudharaulika machoni pa wanadamu, lakini machoni pa Mungu wewe ni wa thamana. Bwana asifiwe. Kati ya messages ambazo tunazipata wakati huu wa Pasaka ni kwamba wewe ni mtu wa thamana, usikubali kudharauliwa. Maandiko yanasema ya kwamba hawa kina mama walipomuona Yesu na akawapa audience, akawaambia nendeni mwambieni ndugu zangu ya kwamba tukutane kule Galilaya, kule ndiko Mungu amepanga tukutane kule. Mungu anaweza kukutumikia. Kumbe Mungu akitaka kukutumikia haulizi mambo mengine ambayo wanadamu wanapenda kuuliza. Anatafuta moyo ulionyenyekea, moyo uliovunjika. Naamini hawa akina mama ilipofika asubuhi na wakakumbuka Yesu alikusema ya kwamba siku ya tatu akafufuka, mioyo yao ilinyenyekea kutaka kwenda kuona kama ni kweli Yesu alivyosema itafanyika hivyo. It was not just any woman. It was a woman that had given themselves to the ministry of Jesus. Walikuwa wamejitolea kwa ajili ya huduma wa Kristo. Na walikuwa na ujasiri kwenda. Unajua, waliona jiwe likiwekwa kwenye kaburi, na halikuwa jiwe ambalo ni kidogo, lakini wawili kulingana na tafsiri hii, gospel zingine zinasema wanne, akina wengine wana Joana wanaongezewa, lakini hapa hawa wawili wanajiamini ya kwamba tutaenda tumuone Kristo. The boldness, the courage, ujasiri waliokuwa nao kumfuata yeye Kristo uliweza kuwapa nafasi ya kusema tutaenda tuone kaburi alikowekwa Kristo. Nataka tuweze kujua ya kwamba maisha ya kawaida sio maisha jinsi ambavyo mhubiri wa asubuhi alitukumbusha ya kwamba katika imani hii tulionao sio imani ya vitu zitaenda zote smooth, lakini changamoto zitakuja, lakini tukiwa pamoja na Kristo aliyefufuka, tukiwa pamoja na mfalme aliyefufuka, anatupa ujasiri ya kwamba kuna tumaini kwa siku za mbeleni. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna tumaini despite the mistakes, licha ya makosa uliofanya, licha ya kuvunjika moyo, licha ya njia ambazo umezipita si sawa, tukiwa pamoja na Kristo aliyefufuka kuna tumaini kwa siku za usoni. The resurrected King reminds us a few things. Niguzie vitu viwili ambavyo mfalme aliyefufuka anatukumbusha. Jambo la kwanza, that we have victory over death and sin. Tuna ushindi dhidi ya kifo na dhambi. Yesu kufufuka kwake ilikuwa ni ishara ya kwamba dhambi haina mamlaka juu yake tena. Ilikuwa ni ishara ya kwamba hata kifo hakina mamlaka juu yake tena. Kaburi lililokuwa wazi lilileta furaha kwa wale akina mama. Kwa sababu gani? Kwa sababu waliona, walishuhudia ya kwamba kifo hakina uwezo juu ya Kristo Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ni kweli ya kwamba makaburi yalikuwako na hata yako mengi. Jumapili iliyopita nyingine ile niliwaambia ya kwamba kule kuangikwa, the cross ni kitu ambacho ni very central katika imani ya Mkristo. Leo hii niongezee na niseme ya kwamba na kufufuka kwa Kristo Yesu kunatutenga ama kunatenga wa Kristo ama imani ya Kristo na imani zingine zote. Kwa sababu ukiulizia na ufuatilie vizuri utakuta kuna mahali mwanzilishi wa kila imani alizikwa na mifupa yake inaweza kupatikana. Lakini ni Kristo pekee. Alipokufa, maandiko yanasema ya kwamba akafufuka akapaa juu, mifupa yake haiko mahali popote. Na kwa hivyo najivunia kuwa Mkristo. Kwa sababu gani? Kwa sababu aliye niokoa, ninayemwamini ni Kristo aliye hai, ni Kristo ambaye ni mzima, ambaye alisema nitaishi milele na milele. Jina la Bwana libarikiwe. Sisi nasi tuna ushindi dhidi ya mauti na dhambi. Kwa sababu gani? Kwa sababu Kristo alipokufa na akawekwa kwenye kaburi. Unajua kaburi ni mahali ambapo tunaweka mabaki ya watu. Hatuweki watu huko. Wewe unasikia watu wakitangaza vizuri kweli? Hatuweki watu huko, tunaweka mabaki ya watu. Huwa wanasema hivi. Kwa mfano mimi Mudave nikifa hawatapeleka Mudave kwa kaburi. Watasema mwili wake. Mnasikianga hii maneno kweli? Hawasemi ni yeye. Mwili wake utapelekwa. Bwana Yesu asifiwe. And so kaburi ni mahali pale the remains, mabaki ya watu yanawekwa. But tunaweza pia kutazama katika ulimwengu wa kiroho na tukaona pia kwamba kaburi is a place where resurrection begins. Ni mahali ambapo upya wa maisha unaanza. Ni mahali ambapo vitu zingine ambazo zilikuwa zimefungiwa. Unajua kaburi ni mfano wa mahali ambapo pana upweke. Pana upweke. A lonely place. Ya kwamba kwa sababu haupo wewe uliyekuwa hai, hata yule ambaye alikuwa, Waswahili ni wazuri, wana misemo mizuri, wanasema kuna urafiki mwingine wa chanda. Najifanya mjui Kiswahili, eh? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema kuna ule urafiki wa chanda na pete. But let me tell you, wakati ule rafiki wako wa dhati, yule rafiki mwandani akikufa, na wewe uamue amwachani na yeye, mwili ukipelekwa, ukifika pale kwa mochari, hata kama alikuwa wa dhati, unaonanga mtu anaanza kukanyaga nyuma. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mtu anapokufa na mtu anapowekwa katika kaburi is a place of loneliness. Hakuna yule anasema alikuwa rafiki yangu sana, acha hata mimi niende ndani nikue. Hapana, is a place of loneliness, mahali pa upweke. Bwana Yesu asifiwe. Tena katika ulimwengu wa kiroho, kaburi linaweza kuonyesha mahali, a place of confinement, mahali ambapo hauna uhuru wa kufanya mambo yote, mahali ambapo umekuwa restricted, a place of restriction. Katika ulimwengu wa kiroho tunapoongea kuhusu kaburi, tunaweza kuwa pia tunaongea kuhusu mahali ambapo umefinyiliwa. Then tukiweka hiyo translation, naweza kusema ya kwamba katika maisha ya mwanadamu, some of us, wengine wetu tunajikuta in a grave like situation, mahali ambapo hatuna ule uhuru, mahali ambapo kuna ule upweke, mahali ambapo kuna restriction. Na ndio maana Pasaka hii katika jina la Yesu Kristo ninapenda kutangaza ya kwamba any situation ambayo imekuwa ikikurestrict, any hali yoyote ambayo imekuwa ikikubana, hali yoyote ambayo imekuwa ikikuweka katika hali ya upweke, katika jina la Yesu, Pasaka hii, kwa sababu Kristo amefufuka, na wewe hali hiyo naitangazia kufufuka, hali hiyo naitangazia kufufuka. Unatoka mahali pale pa kifungo, haijalishi ni nini imekuzuilia, haijalishi ni nini imekuwekea kiwango, katika jina la Yesu upya unaonekana. Jina la Bwana libarikiwe. That in our the things, vitu ambavyo vimetukinga, vimezuilia, hatuwezi kuona. Pasaka hii Mungu aweze kutoa vitu hivyo. Jina la Bwana libarikiwe. I don't know ni nini ambayo imecover, imekuwa, unajua katika kaburi the remains are covered. They are not seen.
Na ilianzia sehemu zile zingine za Kisii na sasa imeenea. Wakati mwingine hata katika kaburi watu hawaamini mchanga. Sio nyinyi, lakini huwa mnawaona. Inaweza kuwa hata ni nyinyi. Hata baada ya kuweka sanduku wanaweka wire mesh, wanaweka mabati, wanaita masons, wanakoroga kabisa. Na Yesu asifiwe. Inawezekana katika maisha yako uko katika hali ambayo kuna watu walikukorogea, kuna watu walikoroga hiyo, ikakuwa ile mafundi wanaitanga simiti kali. Wale watu wa mjei mnajuaga hiyo simiti kali. Wamekoroga na hiyo simiti kali katika maisha yako, ya kwamba hauwezi kutoka tena. Lakini kwa sababu Kristo mfalme amefufuka, ametoka katika hali hiyo ya kaburi. Whatever situation ambayo binadamu wamekukorogea ndani, in 2026 Pasaka, natamka hali hiyo ikuondokee. Natamka hali hiyo ikuondokee. Natamka kuinuka tena. Natamka kuinuliwa tena katika jina la Yesu. That covering, it could be a social covering. It could be a financial covering. It could be a spiritual covering. You can only go to this far in your spiritual life. But kwa sababu ya Kristo Yesu, that covering is coming out. That covering inaondoka ili ya kwamba Kristo adhihirike ndani yako. Jina la Bwana libarikiwe. Na katika hali kama hii ya kwamba Mungu aweze kukupa nafasi uweze kuonekana. Some of us, hizo cover zimefanya kana kwamba hatuonekani. Ukienda mahali ambapo watu wanatafuta mtu wa kufanya kitu fulani, wanaona huyu mwenye ako hapa, huyu hata wanaona mwenye ako nyuma yako, lakini wewe hawakuoni. That kind of covering, katika jina la Yesu, leo hii kwa kufufuka kwa huyu mfalme, tunatangaza open door for you. Tunatangaza milango iliyofunguka kwa ajili yako. Tunatangaza milango iliyo wazi kwa ajili yako. Chochote ambacho kimezuilia usionekane, katika jina la Yesu kiondoke, uweze kung'ara tena, uweze kuangaza tena katika jina la Yesu. Ilibidi Yesu aje kama mwanadamu, afe, awekwe katika kaburi, aweze kuzikwa, aweze kuweka kote, ili anapoinuka. Na ninapenda mahali quite a number of places ambapo anasema ya kwamba tulikufa pamoja na yeye na tukafufuka pamoja na yeye. Kumaanisha nguvu ile ilimfufua Kristo kutoka katika wafu, nguvu hiyo ndio ina uwezo ya kukutoa mahali ambako umefinyiliwa. Nguvu hiyo ndio ina uwezo wa kufanya uonekane tena jinsi ambavyo Mungu amekusudia. Jina la Bwana libarikiwe. Na jambo la pili, we have guarantee of future resurrection. We have guarantee of future resurrection. Kwa sababu ya mfalme aliyefufuka, ametupa thibitisho ya kufufuka siku za usoni. Wakorintho wa kwanza 15:20 inasema ya kwamba but now is Christ risen from the dead and become the first fruits of them that slept. Ya kwamba Kristo sasa amefufuka kutoka kwa watu na amekuwa chimbuko la kwanza. Amekuwa chimbuko la kwanza. Na ukifuata msamiati vizuri unajua ya kwamba kukiwa na kitu cha kwanza, basi kuna vingine ambavyo vitafuatia. Jina la Bwana libarikiwe. Na Kristo akiwa chimbuko basi la kwanza, inamaanisha kwamba yeye ni mfano ya kwamba na sisi pia tutafufuka, na sisi pia tutapata maisha ya milele, ya kwamba tukimwamini yeye, we also have an assurance of future resurrection. Jina la Bwana libarikiwe. Ya kwamba tuna ule uhakika ya kwamba kwa sababu Kristo alifufuka na sisi tutafufuka. Basi tunaweza kuimba wimbo ule kuna wimbo mwingine ulikuwa Kwa unaimba unasema ya kwamba yes, ulikuwa unasema nimeahidiwa ufalme mwema. Nimeahidiwa ufalme, mimi nimeahidiwa. Oh, nimeahidiwa. Ye, hata nikifa mimi nimeahidiwa. Mwema nimeahidiwa. Mwema nimeahidiwa. Mwema hata nikifa nitatawala. Sema hallelujah. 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 Ah, hata nikifa. Ujasiri wa kujua ya kwamba hata wewe ukifa utatawala tena unatokana na Kristo aliyefanyika chimbuko la kwanza, ambaye ni mfalme. Anasema ya kwamba na sisi, tusome Wathesalonike wa kwanza 4:14 kuanzia 14 ukisoma hadi verse number 40. Inasema na sisi, for we believe that Jesus died and rose again, and so we believe that God will bring with Jesus those who have fallen asleep with him. Kila ambacho Paulo anasema ni kwamba tunaamini ya kwamba Kristo alikufa na Kristo alifufuka, na tunaamini ya kwamba pia Mungu atawaleta kwa uhai, Mungu atawainua, Mungu atawaleta tena wale ambao walikufa ndani yake. We only have one thing. Hakikisha unabaki ndani yake, katika uzima ndani yake, ili ukifa ufe ndani yake. Ukifa ndani yake, tunajua ya kwamba tuna hakikisho ya future resurrection. Paul affirms that because Jesus died and rose again, God will bring him to life with those who died in him. Ujasiri huo tulio nao ni kwamba Kristo alikufa akafufuka kama mfano wa kwanza, chimbuko la kwanza. Na akikuwa chimbuko la kwanza, basi na sisi tuna ujasiri ya kwamba na sisi tutafufuka tukifa. Tuna ujasiri wa kutawala pamoja naye milele. But how will it be? Paulo anaeleza kwa Wakorintho wa kwanza 15:52, inasema in the twinkling of an eye. Anasema ya kwamba kwa muda usio mrefu, anasema dakika moja ya kufumba na kufumbua macho, wakati huo parapanda ya mwisho itakapolia, nasi tulio hai, ikiwa tutakuwa tungali hai, tutainuliwa. Waliokufa katika Kristo watafufuliwa wasiwe na uharibifu, na sisi tutabadilika tufanane na wao. Nachosema ni kwamba kwa sababu Kristo alifufuka na wote wanaomwamini yeye, japo kuwa wanaweza kufa siku ya mwisho, tuna uhakika ya kwamba kuna ufufuo. Tuna ujasiri huo kwa sababu aliyetutangulia alipitia process hiyo. Na kwa sababu Mungu ni mweka ahadi, God is a promise keeper. Kufufuka kwa Kristo kulikuwa kumetabiriwa. Kufufuka kwa Kristo hata mwenyewe alikuwa amesema. Na kwa hivyo ishara ya yeye kufa na kufufuka, it authenticated, ilithibitisha ya kwamba yale Mungu anasema, Mungu atatenda. Jina la Bwana libarikiwe. Na kwa hiyo tunaweza kupick pia hiyo lesson hapo na tukasema ya kwamba linatupa tumaini katika maisha tunayoishi. Linatupa tumaini kutueleza ya kwamba tunayoyapitia ni ya muda, lakini kuna siku ambayo Bwana ataturegesha, Bwana atatupa uzima tena. Inatupa tumaini, inatupa ujasiri ya kwamba tunapokutana na hali za maisha, tunajua ya kwamba maisha yetu hayataishia hapa peke yake. Hata tukifa katika haya maisha, kuna maisha mengine ambayo Kristo alipofufuliwa na akatoka katika wafu, imetupa na sisi ujasiri Ya kwamba tuna tumaini la ufufuo, ya kwamba tuna tumaini la uzima wa milele, ya kwamba tuna tumaini ya kwamba siku moja kufumba na kufumbua macho, tarumbeta ya Bwana ikilia, tuna uhakika ya kwamba tutamuona Kristo ama tutamuona Mungu, kwa sababu Kristo alipitia process hiyo. Namaanisha ya kwamba kile Mungu alinena katika maisha yako kitakuja timia. Is there a promise ambayo Mungu ameiweka katika maisha yako? Je, kuna ahadi ambayo ukisoma neno la Mungu, Mungu ameahidia wanaomwamini? Na je, wewe unamwamini? Ikiwa unamwamini, unaweza shikilia hiyo ahadi na kusema ninajua Mungu ni mtimiza ahadi. Yawezekana akachelewa siku mbili, yawezekana akachelewa wiki moja, yawezekana akachelewa mwezi, yawezekana akachelewa hata mwaka. Huko kuchelewa ni interpretation yangu, lakini kumbe Mungu ana kalenda yangu. Wakati wangu utakapofika, nampenda Mungu hatauliza jirani. Wakati wangu utakapofika, nampenda Mungu hatauliza hata ndugu yangu. Wakati wangu utakapofika, nashukuru Mungu hatauliza hata mke wangu. Wakati wangu ukitimia, God will do it because he is a promise keeping God. Jina la Bwana libarikiwe. So let us trust him. Tumwamini yeye. Tumwamini yeye kwa sababu ni Mungu anayeweka, anayetimiza ahadi. Let me finish by saying this. The resurrected King meets us in our everyday lives. Mfalme huyu aliyefufuka anakutana na sisi kwa maisha yetu ya kawaida. Anakuja mahali pale tupo. Na anapokuja hatuachi jinsi tulivyo. Ndio maana mahali pale tulisoma alisema ya kwamba aliwaambia wale wanawake jinsi ile malaika amesema, ndugu zangu hawa, twende tukutane Galilaya. Galilaya, hapo ndipo injili ilianzia pale. Hapo ndipo the disciples, wanafunzi wengi kuitwa katika huduma ilikuwa ni pale Galilaya. Na Yesu anasema mwisho ya kwamba anapotaka kupaa, anasema wanafunzi waambiwe wakutane pale Galilaya. The resurrected King anakuja mahali tupo. Inamaanisha nini? Inamaanisha mahali pale upo, katika hali ambayo uko ndani, mfalme huyu anakuja kukutana na wewe katika hali yako hiyo. Anasema ya kwamba ninajua kabla hata hujaomba, ninajua, lakini nasubiri unapoomba utapata, unapobisha utafunguliwa. Na Yesu mwenyewe maandiko yanasema katika Yohana 1:11, John chapter 1 verse 11 and verse 12, inasema alikuja kwa walio wake, lakini walio wake hawakumpokea. And despite that rejection, the following verse, verse number 12, inasema ya kwamba bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Watu walimkataa Yesu not because of lack of evidence, lakini walimkataa Yesu kwa sababu walizipenda njia zao za giza. Walimkataa Yesu kwa sababu Yesu alikuwa nuru ya ulimwengu. Na unajua nuru na giza haviambatani. Walimkataa Yesu, maandiko anasema alikuja kwa walio wake, lakini walio wake hawakumpokea. Walio wake walimkataa. Walimkataa kwa sababu gani? Kwa sababu walipenda giza, na Yesu ni nuru ya ulimwengu. Na hata sasa watu wanapenda giza kuliko kupenda nuru. Unajua giza, darkness is a kind of a cover, a deceptive cover. Watu wanapenda giza, na hata wengine wanakuja tu hata kanisani tu, lakini bado wanatembea katika njia za giza. Wanafanyika viongozi wa kanisa, lakini bado wanatembea katika njia za giza. Wengine hata wanafanyika kuwa wachungaji, lakini bado wanatembea katika njia za giza. Kama wale wa Mafarisayo, wanaonekana kuwa watu wazuri, wanaonekana kuwa watu watakatifu, lakini njia zao ni njia za giza.
Wanatembea kama watakatifu, wanaongea kama watakatifu, wanavaa kama watakatifu, wanatembea pamoja na watakatifu, lakini bado kuna vitu wanazishikilia, vitu ambazo ni za giza. Wanaogopa kuja katika Kristo ambaye ni mwanga. Kristo pekee ndiye anaweza kuonyesha, anaweza kuangaza. Wakati mwingine dini inaweza kuficha, lakini Kristo ndiye mwangaza halisi. Anakuja mahali ulipo. Leo hii anataka kukutana na wewe mahali ulipo, kwa sababu alifufuka, hayuko kaburini, na nguvu iliyomfufua ako nayo hata leo. You can experience the transforming power of resurrection. Wakati Peter alikutana na nguvu hizo, maandiko yanasema ya kwamba alikuwa bado, japokuwa alikuwa kimbelembele, lakini alikuwa bado ana uoga fulani. Lakini alipokutana na Kristo Yesu aliyefufuka, maandiko yanasema alipoenda katika upper room na kutoka na kujazwa na Roho wa Mungu, alipokuja mbele alisimama kwa ujasiri, akasema, watu hawa hawajalewa, ni asubuhi tu, lakini inatimia maandiko. Yeye mliyemsulubisha, yeye mliyemtesa, yeye mliyemdharau, yeye mliyemuua, amefufuka na yuko hai. Ujasiri akaupata kwa sababu ya nguvu ya ufufuo. Resurrection power gives you a boldness that nothing else can give you. Nguvu za ufufuo zikidhihirika ndani yako, yeye uliyekuwa mdhaifu, Mungu anakufanya kuwa mwenye nguvu na mwenye uwezo. Wapendwa, wakati unakuja ambao aidha tarumbeta ya Bwana italia, jinsi Paulo anasema, tumkutanie Bwana mawinguni, ama tukapumzika, tukaondoka katika ulimwengu huu, tukauacha ulimwengu wa magonjwa, wa shida, ulimwengu wa kazi, ulimwengu ambao umejawa mambo mengi. My question is, will you be with the resurrected King, or atakwambia ondoka, sikujui? Tunaposherehekea kufufuka kwake, swali nililonalo leo ni je, utakapo exit, wakati nafasi yako itakapoisha katika ulimwengu huu, and you exit the scene, will you be with him, the resurrected King, or will you be away from him? Tuna nafasi leo ya kusema, Bwana, nguvu hiyo iliyokufufua nahitaji leo. Nguvu hiyo, that power that brought you back to life, I need it in my life. Ninahitaji katika ndoa yangu, nahitaji katika masomo yangu, nahitaji nguvu hizo katika maisha yangu. Na kwa sababu wewe unashuka mahali ulipo leo hii, Baba nishukie. Naweza kukupa contrast nyingine ya Ukristo. Ukristo ni mfalme huyu aliyefufuka anakuja chini mahali tupo. Lakini dini ni sisi kujaribu kutafuta njia ya kumfikia yeye. Kumaanisha unaweza kuwa kwa dini lakini ukue haujampokea huyu mfalme aliyefufuka. It is a personal decision ambayo unaifanya leo hii na kusema, Bwana, ninakupokea leo. Bwana, ninakuhitaji leo. Tuinuke kwa miguu yetu na kujiuliza, siku yangu ya kuondoka itakapofika, nina ule ujasiri ya kwamba nitaishi tena na Bwana siku yangu ya mwisho inapokaribia. Nina huo ujasiri ya kwamba kifo na dhambi haina uwezo tena juu yangu. Leo hii unaweza kwenda mbele za Bwana na kusema, Kristo aliyefufuliwa, mfalme aliyefufuliwa, na kuhitaji, na kuhitaji kila saa, na kuhitaji katika maisha yangu.
Wamwendea Yesu kwa kusafishwa, Kwa damu ya kondoo, kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa,
Kuoshwa kwa damu,
kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo,
Ziwe
ziwe safi nguo nyeupe
mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo.
Sema kuoshwa,
Kuoshwa
kuoshwa
kwa damu
oh,
itutakasayo ya kondoo.
Ziwe safi,
Ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa
kwa damu ya kondoo.
Kristo aliyefufuliwa ananyosha mikono yake, anasema, karibu mwanangu, na kuona mahali umefinyiliwa, na kuona mahali dhambi imekukinga, na kuona mahali dhambi imekupoteza, na kuona mahali umefungiwa kama kaburini. Lakini leo nanyosha mikono yangu, lakini leo ninashuka chini, lakini leo ninakuja pahali ulipo, ninakuja uweze kuexperience the power of resurrection, nguvu za ufufuo, nguvu za kuinuliwa tena, nguvu za kupata maisha tena, nguvu za kurejea katika maisha tena. Kwa kufufuka kwake nasi tumepata uwezo, tumepata uwezo wa kutembea katika nguvu za ufufuo. Hatutatishwa na chochote, hatutatishwa na kifo, hatutatishwa na dhambi, maana Yesu amefufuka, maana Yesu yu hai, maana Yesu anatawala. Tutatawala na yeye, tutatembea na yeye, tutaishi na yeye. Dhambi haina nguvu tena, kifo hakina mauti na nguvu tena. We are free today katika jina la Yesu. Fungua tu mdomo wako mbele za Bwana, mwambie Bwana, mimi ni mmoja ambaye nimefungiwa, nimefinyiliwa, nimedharauliwa kwamba siwezi, lakini nguvu ambazo zilikutoa kaburini, I want to activate that power now. I want to activate that power now. Activate that power in my life. Activate that power in my family. Activate that power in my marriage. Activate that power in my ministry. Najiachilia kwako Bwana, najiachilia kwako Mfalme, najiachilia kwako El Shaddai Elohim, najiachilia kwako Bwana. Kumbe unaweza kunitumia Bwana, sitajidharau. Uliwatumia kina mama waliokuwa wamedharauliwa, uliwatumia kina mama waliokuwa wameonewa, uliwatumia kina mama waliodhaniwa si wa muhimu. Kumbe Bwana unaweza kunitumia. Ninajiasilisha kwako sasa, ninajiasilisha kwako Bwana. Yes, Lord, use me. The resurrected Jesus, the resurrected King wants to honor you today. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Mfalme wa huruma, mfalme huyu aliyefufuka ni mfalme wa wokovu. Mfalme huyu aliyefufuka ni mfalme anayeinua. Mweleze, mweleze yote leo. Anakuja mahali ulipo, hangoji uwe msafi, anakuja katika uchafu wako. Hangoji uwe mweupe, anakuja katika matope yako. Ukiliita jina lake leo, maandiko yanasema unapoliita jina la Bwana utapata kuokoka. Alikuja kwa walio wake, wakamkataa, maana walipenda njia zao za giza. Lakini leo unaweza kusema, Bwana, naacha njia za giza na kumbatia njia ya mwangaza. Njia ya Kristo ni njia ya mwangaza. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru mchana wa leo. Asubuhi hii mioyo yetu tunaileta kwako, ya kwamba ni kweli, si kwamba haukuja, ulikuja, lakini njia zetu za giza zimetutenga na wewe. Umekuja mwangaza wa ulimwengu. Baba, katika jina la Yesu ninaomba kwa ajili ya kila mmoja katika ukumbi huu. Ninaomba kwa ajili ya kila mmoja anayesikia ujumbe huu, ya kwamba Bwana nong'onezana na moyo wake, ya kwamba kwa kufufuka kwako kuna tumaini kwa yeyote yule. Kwa kufufuka kwako kuna tumaini kwa yeyote yule. Kwa kufufuka kwako kuna tumaini kwa wote wanaokukimbilia. Basi Bwana, tusaidie kukukimbilia ili tusiaibike milele. Tunakubariki Jehova, tunakuinua. Katika jina la Yesu tumeomba. Amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Amen, amen. Amen, amen. Naomba uweze kuketi katika uwepo wa